Ukiambiwa michezo ina watu wake hauwezi amini. Karibu tena, leo ni siku nyingine tena tunaingia katika soka la Tanzania ama soka la Tanzania bara, tukiangazia moja kwa moja zile timu ambazo zinafanya vizuri katika msimu huu, msimu wa michezo katika ligi kuu ya Vodacom na nje ya ligi kuu ya Vodacom. Ni timu ambazo zinajituma katika michezo yake ya kila siku. Tunaenda kuangalia moja kwa moja wapinzani wa watu wekundu ama wekundu wa Msimbazi, Yanga. Lwandamina ametabiria makubwa Yanga, lakini unajua kitu gani ambacho kita happen, kitu gani ambacho kitajiri katika kombe la shirikisho? Endelea kuwa nasi moja kwa moja, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari na taarifa zetu mbalimbali. Lakini taarifa kamili iko hivi katika uhalisia. Licha ya kuondoka timu yake ya zamani ya Yanga, kocha mkuu wa ZESCO United ya Zambia, George Lwandamina amekiri kiwango kikubwa kilichoonyeshwa na timu hiyo, huku akitabiria makubwa kwenye kombe la shirikisho Afrika. Kocha huyo aliyewahi kuifundisha timu hiyo alitoa kauli hiyo mara baada ya kumalizika mchezo wa pili wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga walipokutana na ZESCO. Timu hizo zilivaana juzi kwenye uwanja wa Levi, ambapo mchezo ulimalizika kwa Yanga kufungwa mabao 2-1 na kujikuta ikiangukia shirikisho. Akizungumza na Champion Jumatatu, Lwandamina alisema kuwa hakutarajia kukutana na upinzani aliokuta kutoka kwa Yanga baada ya timu hiyo kuonyesha kiwango kikubwa katika michezo miwili ya ugenini iliyomaliza kwa sare ya bao 1-1 baada ya kurudiana kwao na wakashinda bao 2-1. Lwandamina akazidi kwa kusema kwamba alifanya kazi ya ziada kuwapa mbinu viungo wake nyumbani wakati wa mapumziko baada ya kuzidiwa kwenye nafasi hiyo ya kiungo wa Yanga ambayo ilikuwa inachezwa na Faisal Salum aka Feitoto pamoja na Abdulaziz Makame wakisaidiana na Deus Kaseke bila kumsahau Papi Shishimbi. Aliongezea kuwa kama timu hiyo ikiendelea hivyo basi itafanya makubwa kwenye kombe la shirikisho la Afrika. Moja kati ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza kocha huyo, alizungumza kwamba kwangu ilikuwa zaidi ya vita kati ya timu hizi mbili imara zilipokutana, na maanisha Yanga pamoja na ZESCO. Kiukweli tulikutana na kibarua kigumu sana na haikuwa rahisi kuwaondoa katika michuano hii. Yanga ina wachezaji wote wapya, lakini nakuhakikishia kuwa kama wakiendelea kukaa pamoja zaidi ya msimu mmoja, basi Yanga itakuja kuwa tishio zaidi kwa klabu zote kusini mwa Afrika. Mwanzoni mwa mchezo hatukutegemea kupata upinzani wa namna hii, hasa kipindi cha kwanza cha mchezo huu baada ya Yanga kumiliki safu ya kiungo kwa 100%. Kabla ya kwenda mapumziko na kuwapa maelekezo ambayo yalitusaidia kwa kiasi kidogo kumiliki na sisi mpira, aliyasema hayo Lwandamina. Moja kwa moja endelea kufuatilia katika burudani na michezo, ambapo kila siku tutakuletea habari zote ambazo zinakuwa zinajiri katika anga la michezo Tanzania bara na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii ni Zaleo TV. Endelea kutufuatilia kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwekea. Na hii ni Zaleo TV.